Mipaka mengine tunamaliza wenyewe. Halafu cha kushangaza wako pale lakini hawezi kumaliza. Na wananchi sasa wanatoa, unajua serikali isilete mgogoro, isifanye wananchi wachukie Chama cha Mapinduzi na wananchi wachukie serikali yao. Wananchi wanaweza kuchukia serikali yao kwa sababu ya viongozi wachache ambao wanataka kutekeleza mambo yao, na hiyo tutakubali. Na madiwani, kwa sababu wewe ni wa CCM, Kisumwa ni CCM, Rabuor ndio Chadema, lakini wewe ni CCM, Osiro ni CCM, Kigunga ni CCM. Mwende mmalize hiyo mipaka isiwe ni sugu. Hizo ni kweli sugu, lakini kuna mipaka mingine mingi sana hapa ambayo bado mipaka mingi sana ambayo watu wanalalamika sana, lakini hizi sugu, naomba diwani wa Kisumwa, naomba diwani wa Kinyenche, diwani wa Kigunga, mwende mmalize hii kazi. Sio kwamba kila siku tunarudi tunaongelea mipaka midogo midogo hii. Tokeni hapa, mwekeni azimio kama baraza la madiwani kwamba bwana ardhi, tunaomba twende kule. Vipi nyie? Nyie ndio mabosi bwana. Tunataka hii mipaka msifanye wananchi wachukie serikali inayowaongoza. Mipaka ya ardhi sasa imekuwa kero mpaka tunashangaa. Mmalize hii mambo kabisa. Na hiyo najua mtamaliza. Na miradi ya maji nayo imekuwa kero. Hii ni katika wilaya zote mkoa wa Mara. Na hii miradi hii lazima itakwenda na watu tu. Katibu, hakuna miradi ya maji iliyofanywa imetekelezwa vizuri. Hao nasema uongo? Na hii miradi ya maji ndio watu wamepiga dili ya hela kweli kweli. Na hao watu watakiwa wakamatwe wawekwe ndani. Juzi tumekuja pale Bukwe pale na waziri mkuu, tukaona maji yanatoka. Tulivyotoka tu maji yamekatika.
Pili, kuna migogoro ya mipaka. Kuna mgogoro nimeumia sana kwamba haukuitaja kama ni sugu. Mgogoro huu ulianza ukiwa mwenyekiti wa chama wilaya hii ile ya tawi langu, ambayo eneo la kijiji changu cha Tatwe imemegwa kupelekwa wilaya ya Tarime, ile sehemu ya Ukuri ambayo ilileta vita ile na hata kusababisha waziri mkuu wa zamani Pinda alikuja tukaongea naye pale Changuge. Eneo lile hadi sasa haijapatiwa ufumbuzi. Sasa kwa kuwa tulilalamika ukiwa mwenyekiti wa wilaya na sasa wewe ni mwenyekiti wa mkoa, tusaidie tawi langu la Tatwe lirudishiwe eneo lake. Hii ina shida ya aina mbili. Kimaendeleo ina shida kwamba wananchi wanaobaki upande wa pili Tarime wanapowaendea kwa shughuli za maendeleo wanagoma kwamba wao ni watu wa Rorya kwenye tarafa ya Girango, kata ya Goribe, kijiji cha Tatu. Na watu watatu tunapowapelekea ambayo ni kitongoji cha Bunyama, tunapowaendea wanasema sisi ni watu wa Tarime. Sasa wao wako katikati, hawafanyi kazi popote pale. Rorya tukiwaendea wao ni wa Tarime, Tarime wakienda ni wa Rorya. Lakini kimpaka wa kijiografia, baada ya vita, baada ya ugomvi ule, Wajaluo walipokuwa kufukuza ng'ombe zao wakauawa, ramani iliyokuja ya Ingram inaonyesha liko kwenye tarafa ya Girango.
Tunayo mabaraza ambayo yanasema kwamba kisheria ni taasisi ambazo haziingiliwi, mabaraza yaliyoundwa kwa kushughulikia masuala ya ardhi. Haya mabaraza kwa namna nyingine yamekuwa ni kero, kwa sababu ndiyo yanazusha tena migogoro ya ardhi. Baada ya kupata chochote, baada ya kula chochote, wanafanya maamuzi ambayo ni kinyume. Hata kwa sehemu ambazo hazikuwa na kero zinakuwa na kero tena. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushauri, ni vipi haya mabaraza, ni vipi tunaweza tukayazungumzia au tukayadhibiti, kwa sababu yanaonekana kwamba ni kama mahakama, hayawezi yakaingiliwa, wala sisi hatuwezi tukawaita kwenye vikao vyetu kuwashauri.